Alright, mtazamaji wa Tazama Online na Tazama TV, tupo Hyatt na kuna tukio la wanamuziki wa gospel Christina Shusho inaitwa The Comeback of Christina Shusho. Now, right here I have the brand manager na Bishop pia ambaye ni mume wa Christina Shusho.
Asante.
Bishop, vipi?
Ah, poa kabisa.
Are you happy?
Really.
Bishop, niongee na wewe. Mchango wako umekuwaje katika during hii process yote, kwa sababu Christina alikuwa kimya kidogo, lakini bado alikuwa anaendelea kutoa nyimbo na wasanii wengine. Sasa mnavyosema comeback hatuelewi, kwa sababu tunajua she's the queen of gospel, amekuwepo. Una mchango gani mpaka mkaamua kwamba Christina Shusho arudi upya tena?
Kwanza mchango wa kwanza kabisa ni maombi. Kumuinvolve Mungu katika bringing up ile talent yake ya music. Unajua sometimes watu wanafika mahali wanakuwa used. Kwa hiyo you need to come up again. Yeah, uibuke tena upya watu wajue upo na waelewe unafanya nini katika design mbalimbali from time to time, from glory to glory. Yeah.
Bishop, mambo ni mengi yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii. Umewezaje kuweza ku keep calm na ku stay focused na kuendelea ku concentrate na Christina na kumsaidia katika mambo yake ya mziki na familia na biashara na uchungaji ambao sasa hivi anao? Tell me about that.
Unajua once umekuwa icon somewhere, watu wanatafuta vitu vingi kutoka kwako. Wengine wanataka watengeneze viewers kutoka kwako, wengine yani watu wanajaribu dunia iwafahamu kupitia wewe. Kwa hiyo sometimes you need to cool down. Yeah, you cool down for wisdom. Halafu baadaye watu wataelewa tu. Yeah, sio kila kitu ukijibu. Yeah, utachelewa katika safari yako.
My last question, kuna kanisa, kuna mziki, mna handle vipi sasa hivi haya maisha ya uchungaji, kwa sababu wote sasa mnamtumikia Mungu kisawasawa pamoja, hand in hand, kanisa na muziki. Unamsaidiaje Christina? Wewe umekuwa mchungaji muda mrefu, unajua unamsaidia vipi Christina sasa hivi katika kuhandle hivi vitu vyote viwili?
Ninamsaidia kwa maana ya kwamba kumjenga katika kulijua neno la Mungu kwa undani zaidi, kwa sababu unapokuwa unaimba unaimba neno la Mungu, kwa hiyo unatakiwa ulijue sana. Kwa hiyo unachofanya ukilifahamu, ukiweka melody ya music unaimba, lakini ukiongea akapela unahubiri. Kwa hiyo vyote hivyo najaribu kumjenga katika hali ya kuukulia wokovu na kumjua Mungu zaidi na kulijua neno la Mungu zaidi. Kwa hiyo ni hatua nyingine tu, unaacha kuweka melody ya music, unaanza kuongea kwenye pulpit. That's all.
Thank you. God bless you. Asante sana. I don't want to take much of your time. Thank you, sir.
Asante sana. Asante sana.
Hope you have a great night.